Endeni.
Safari yetu ya kubaini iwapo nambari za dharura za polisi 999 na 112 zinafanya kazi ilituelekeza katika chumba hiki. Ni chumba ambacho kinadhibiti mawasiliano kati ya maafisa wa polisi na Mkenya yeyote ambaye ameshuhudia kisa cha uhalifu au aliyepatwa na mkasa.
Hapa ni emergency kwa polisi.
Ziara yetu ikifuatia malalamishi ya Wakenya kuwa nambari za dharura hazifanyi kazi. Tunakumbana na taswira tofauti tunapofika eneo hili. Maafisa hawa wa polisi wakionekana kubanwa na kazi huku wakipokea simu zinazopigwa na Wakenya walio na malalamishi tofauti.
Nambari za simu ambazo wananchi wa Kenya wanahitajika wapige bila malipo ambazo ni nambari 999 na nambari 112. Hizo nambari tuko na laini 20 hapa kwenye control room hino, na we ni mshahidi umeziona na zinafanya kazi.
Kulingana na afisa mkuu wa operesheni katika kaunti ya Nairobi, Wilfred Mbithi, maafisa 10 wa polisi ambao hufanya kazi kwa muda tofauti huwa wamekabidhiwa jukumu la kupokea malalamishi ya wananchi wanaopiga simu kupitia nambari hizo.
Nakusikia.
Changamoto kuu ikiwa ni kwa wengi wanaotumia nambari hizo kupiga simu ambazo haiambatani na masuala ya usalama.
Nyingi zile zinaingia pale unakuta zaidi ya 80% ni zile hazina kitu zinasema, labda 10 ama 15 kwa mia ndio unakuta zina ripoti za maana.
Nilitaka kubaini iwapo kweli simu hizi hutumiwa kwa njia isiyostahili. Hii si ya Safaricom, hii ni line ya polisi. Simu niliyoipokea inaashiria changamoto ambazo maafisa wa polisi katika eneo hili wanakumbana nalo, Wakenya wengi wakitumia nambari ya simu hizi kwa shughuli ambazo hazistahili kutumiwa.
Most of them ni za watu wa Safaricom na Zain na Telkom. Na some children wanacheza pia na simu.
Ingawa kila kituo kote nchini kinafaa kuwa na chumba kama hiki, kituo hiki ambacho kinafaa kuwahudumia wenyeji wa kaunti ya Nairobi pekee hupokea mawasiliano kutoka sehemu zingine za nchi.
Ningeomba sana wanaohusika watuwekee kama control room hii ya Nairobi, tuwe tukipokea simu za Nairobi peke yake, kama ni 99, kama ni 111, rather ni 112, ziwe zinaitikwa Nairobi ukipiga ukiwa Nairobi.
Dakika chache baadaye, simu moja inapokelewa ikiwa na ujumbe kuwa kumetokea moto.
Fire Brigade 999.
Ni taarifa inayotupa taswira ya jinsi idara ya polisi na idara ya wazimamoto huweza kukabiliana na mikasa inayotokea. Afisa mmoja akichukua jukumu la kuwafahamisha wazimamoto. Upande ule wa pili ukiashiria kuwa umepokea ujumbe na kuwa unaelekea katika eneo la mkasa. Kuna aina mbili za nambari za dharura. Nambari za dharura bila malipo 999 au 112. Nambari za dharura unazotozwa malipo 020 355 6771 au 020 272 4154. Himizo kwa Wakenya kutumia nambari hizi kwa shughuli za usalama na sio kwa mzaha au kuwakashifu maafisa wa usalama. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.